Karibu katika Uchumi Zone. Shughuli ya ufugaji wa samaki licha ya kutopewa kipaumbele na vijana wengi imeonekana kuwa suluhisho kubwa la tatizo la ajira nchini. Na kaunti ya Nairobi imetenga shilingi milioni 84 kutumika katika miradi ya kilimo kwa vijana. Aziz Kindamba ameandaa mkusanyiko wa habari hizo zinazosomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Ni kijana Ambonisi Ambwene ambapo anaonekana akiwa katika pilikapilika za kuwapatia chakula samaki anaowafuga. Ufugaji wa samaki ndiyo kazi anayoitegemea katika kujiingizia kipato na kuendesha maisha yake, ambapo licha ya elimu aliyonayo ameona ni vyema kujiajiri mwenyewe.
Chemba yenye ukubwa wa 3 kwa 5 ina uwezo wa kufuga kambale 5,000 na hawa tilapia ambao ni sato pamoja na pelege unaweza kufuga 2,500.
Mbali na ubunifu huo, pia upo mfumo wa kuchuja maji machafu ndani ya bwawa kwa kutumia teknolojia aliyoibuni.
Inakuwa na uwezo wa kuyachuja yale maji na kuyarudisha bwawani kama unavyoona yakiwa masafi kabisa. Kwa hiyo tunachuja kinyesi cha samaki, mabaki ya chakula ndani ya maji ya samaki, na tunachuja mkojo wa samaki ndani ya maji.
Ufugaji wa samaki ni tofauti sana na ufugaji mwingine kutokana na tabia kipekee aliyonayo. Ni upi ugonjwa mkubwa wa samaki?
Stresi kwa samaki inaweza kusababishwa na vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, maji yanapochafuka kupita kiasi, maji yanakuwa mazito, anashindwa kupumua vizuri. Anapokuwa anashindwa kupumua vizuri, anakuwa na fight kupata space ambayo anaweza akaishi vizuri, akawa comfortable. Anapokosa hayo mazingira yanamtia stress.
Usikose kufuatilia Habari Clouds siku ya kesho, ambapo tutakuonesha namna uzalishaji wa samaki unafanyika, hususani samaki aina ya kambale ambaye kitabia ukimwacha na watoto huwameza. Na kaunti ya Nairobi imetenga shilingi milioni 84 kutumika katika miradi ya kilimo kwa vijana. Fedha hizi zitatumiwa kufadhili miradi ya ufugaji kuku, sungura na kilimo cha biashara ya mboga. Hatua hiyo imetokana na mwamko mkubwa wa vijana katika sekta ya kilimo ambao baadhi yao sasa wanatumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na WhatsApp kukitangaza kilimo na kuhamasishana. Afisa mkuu wa kilimo katika kaunti hiyo amesema watatumia shilingi milioni 34 zaidi za kuboresha kilimo cha kuku ambacho kwa sasa kimechangia ajira kwa wakazi wengi, haswa vijana wanaoishi sehemu za mashamba. Fedha hizi ni katika shilingi milioni 534 zilizowekwa katika bajeti ya kilimo mwaka 2016 na 17 ili kuinua kilimo na kutoa ajira kwa vijana.
Mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Punde utapelekwa viwanjani.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.